Wa nyumbani goli 1-0 mbele ya Guinea. Bila shaka haikuwa rahisi.
Pressure ilikuwa ni kubwa sana, lakini hatimaye vijana wetu wametubeba na tumefanikiwa kufuzu AFCON kwa mara nyingine tena. Tunayo furaha kubwa sisi kama Watanzania kwa kazi kubwa ambayo vijana wetu wameionyesha. Haikuwa nyepesi. Guinea sio taifa la kawaida kawaida, ni katika mataifa makubwa ya kimpira barani Afrika. Ni mataifa ambayo yameshazoea kufuzu Afrika. Ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri ambao wanafanya kazi kubwa huko Ulaya na wanaheshimika na kukubalika. Wachezaji wetu wamefanya kazi kubwa ya kuisaidia na kuipambania bendera ya timu ya taifa ya Tanzania na hatimaye tumefanikiwa kufuzu. Ilikuwa ni mechi ya kimbinu sana, ilikuwa ni mechi ambayo mechi inaanza tayari mpinzani ana advantage, yeye anahitaji sare, sisi tunahitaji ushindi. Maana sisi tunasukuma, yeye anazuia. Kazi ya kuzuia ni nyepesi kuliko kazi ya kusukuma, lakini yote kwa yote hatimaye tumefanikiwa, tumefuzu. Taifa Stars anakwenda zake AFCON kwa mara nyingine. Lazima tumpongeze rais wa TFF na viongozi wenzake wote wa TFF ndani ya kipindi chao cha utawala wao wamefanikiwa kuipeleka Taifa Stars katika michuano ya AFCON mara tatu. Sio kazi nyepesi hata kidogo, ni uwekezaji ambao wameufanya na hatimaye tunakwenda. Lazima tuipongeze na kuishukuru serikali ya Tanzania kwa uwekezaji mkubwa ambao wameufanya. Hatimaye hii leo tunakula matunda. Hivi sasa Tanzania ni katika mataifa ya soka barani Afrika, kwa sababu kushiriki AFCON tatu ndani ya kipindi kifupi maana yake ni kwamba hambahatishi. AFCON ya Misri ungesema amebahatisha Tanzania, lakini tukaenda AFCON iliyofuata ya Ivory Coast na sasa tunakwenda AFCON ya Morocco. Maana yake ni kwamba we are capable kwenye kufanya hivyo vitu, na mind you ya kwamba AFCON hii maana yake ni kwamba tuna uhakika wa kucheza AFCON mbili mtawalia, kwa sababu AFCON inayokuja sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo AFCON hii tumo na AFCON inayokuja tumo, yaani tunaishi humo humo kwenye AFCON.
Wale wandewa wa AFCON tunatuma salamu.
Ya kwanza ilikuwa lazima tutengeneze msingi wa kwamba tutakuwa tunafuzu AFCON kila siku. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Hilo sasa limeshaanza kuonekana, tunafuzu AFCON kila siku. Kitakachofuata sasa itakuwa ni kufanya vizuri ndani ya AFCON yenyewe.
Mashabiki walijaa kwa wingi, semaji Benjamin Mkapa ilitapika.
Ya kwanza tumpongeze Rais Dr. Samia kwa kununua tiketi na Watanzania wameziitika hizo tiketi, wamekuja uwanjani. Na hii ndio raha ya football, unafuzu mbele ya watu wako wote wamekuja uwanjani. Tanzania hii leo imeandika historia mpya kabisa ya kwenda michuano ya AFCON mbele ya umati wa Watanzania.
Lolote kwa Watanzania hao, neno moja kwa Watanzania.
Eh? Tunawapongeza na kuwashukuru kwa uvumilivu wao. Kuna wakati jahazi lilikuwa linazama, kuna wakati tunaona kama tunapoteana, lakini nyakati zote hizo tulisimama pamoja kama Watanzania na hatimaye tukaweza kuipeleka timu yetu AFCON.
Semaji, kulikuwa kuna Musa Camara, kulikuwa kuna Aishi Salum Manula, nani mbabe? Kana mbabe.
Manula amesaidia timu yake kwenda AFCON. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club tunayo furaha kuona kijana wetu amefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wenzie na wameipeleka Tanzania AFCON. Ni jambo la kujivunia. Sasa tuna uhakika ya kwamba wachezaji wetu wasiopungua watano wanne watakwenda kushiriki AFCON. Maana yake ni kwamba wanaongeza experience, wanaongeza exposure, wanaongeza ubora na kila kitu kinaongezeka. Kwa Aishi Manula inakuwa ni AFCON yake ya tatu, Shabalala inakuwa ni AFCON yake ya tatu, Kapombe sina hakika na mwaka jana hakuwepo, lakini hii inakuwa ni AFCON yake ya pili. Kibu AFCON yake ya pili. Kwa hiyo wanakwenda kuongeza ubora ambao unakuja kureflect baadaye ndani ya Simba Sports Club. We are very happy kusema kweli, tunampongeza kila ambaye ametoa mchango wake kuipeleka Tanzania AFCON.
Shukrani.
Asante sana.